Bwana Yesu asifiwe mtazamaji.
Amina, amina.
Nikukaribishe tena ndani ya chumba cha siri. Tupo leo tunaendelea na somo la mwanamke mwombaji. Nakumbuka kipindi kililopita tuliongelea sana sana, tuliweka pia ushuhuda juu ya watoto wetu wanaotusaidia kazi kwenye manyumba yetu. Kwa hiyo tukasema wewe ukiitwa mwanamke mwombaji unatakiwa uombee upenye mpaka katika ile eneo la binti ambaye anakusaidia kazi, kwa sababu mara nyingi adui anawafanya wao ndo milango ya kuingia kwenye familia yetu.
Wasaidizi. Wamekuwa wakitumika.
Basi nikuombe mtazamaji, tumkaribishe Roho Mtakatifu au kiongozi wetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, tuko mbele zako Mungu wa mbinguni, tunakushukuru sana sana kwa ajili ya siku ya leo ambayo Mungu umetupa kibali kuwepo tena ndani ya chumba cha siri. Asante kwa ajili ya mtazamaji ambaye Mungu umempa kibali hiki kufuatilia chumba cha siri. Ninakushukuru kwa ajili ya somo hili la mwanamke mwombaji. Bwana Yesu, bado tunaendelea kuja kwako, endelea kusema nasi sana, endelea kutufundisha jinsi ya kuomba, endelea Mungu wa rehema Yesu Kristo kusema nasi, kutuelewesha katika safari yetu ya maisha. Ni katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti hai. Roho Mtakatifu, karibu mahali hapa, ukawe mwalimu wetu, ukawe kiongozi wetu, katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen.
Amina.
Amina.
Barikiwa Irene.
Amina. Barikiwa sana.
Barikiwa sana. Amina.
Karibu.
Asante Irene. Tunamshukuru Mungu.
Ndiyo.
Bwana ni mwema kila wakati, anatupenda, anatuwazia mawazo ya wema.
Amen. Kabisa. Kabisa.
Pole na mafua, pole sana.
Amen. Na asante sana.
Bwana ni mwema, atakushindia.
Amen.
Au tuanze maombi kwanza, ni kubandike mikono, utapona tu kwa imani.
Amina. Karibu sana.
Asante. Somo letu kama ulivyosema lina kichwa kinasema mwanamke mwombaji. Huyu mwanamke mwombaji anaruhusu vitu vitatu kwenye maisha yake.
Ndiyo.
Mwanamke mwombaji ana furaha, mwanamke mwombaji ana amani, mwanamke mwombaji ana utulivu.
Kabisa. Kabisa.
Lakini kama mwanamke si wa mambo hayo, si muombaji, ina maana haya mambo matatu hana, na kama hana basi ni hatari.
Kwa kweli.
Hivi ukikosa furaha unakuwa namna gani?
Unakuwa na huzuni.
Ukikosa amani, hofu kila wakati.
Yaani huwezi kuishi kwa amani, yaani
Ukikosa utulivu una
huwezi kufanya kumpendeza Mungu.
Kwa hiyo huyu mwanamke mwombaji, hivi vitu ni muhimu sana kwake, na ili awe navyo aombe katika roho na kweli.
Anaweza akakwambia eneo la utulivu ni kama vipi? Kwa sababu anaweza akawa anazungumzia habari ya mwilini, sisi tunazungumzia habari ya rohoni.
Utulivu kote kote, Irene, vitembee kote, utulivu rohoni na mwilini. Unajua roho imebebwa na mwili.
Ndio.
Lazima vitembee pamoja. Wamama tumekosa utulivu, tunaekaeka nyingi tukijiangalia tu wenyewe. Sasa ukajikuta elimu ya amka asubuhi mpaka jioni hakuna chochote ambacho umetulia hata kumwelekea Mungu, kutaka kumuelewa, kutaka kumsikia, kutaka kusema naye, hakuna. Lakini ni unakimbizana na mwisho wa saa unaweza ukapiga hesabu ya yale uliyokimbizana nayo, hakuna hata lililoleta faida kwenye
mambo ni mengi, alafu unakuta hayana faida.
Haya, yenye faida tumeyaacha.
Mungu atusaidie.
Amen.
Ili tuelewe katika eneo lile, kwa sababu inaweza kama mtu haelewi kwamba mimi nina utulivu au sina.
Amen. Hilo nalo.
Sasa
Hilo nalo ni ajenda.
ili aweze kuelewa kwamba yeye ana utulivu au hana, hapa atakuwa afanyeje?
Ajitafute.
Ajitafute.
Ajitathmini.
Kwa kumuuliza Mungu.
Ajitafute, ajitathmini. Unajua hili ni ukijitafuta utaelewa kwamba mbona kama niko waruwaru fulani, mbona kama naongea napitiliza, mbona kama nafanya hiki. Yaani kuna namna atajipata.
Sawa.
Tatizo Irene.
Mpaka akubali basi yeye mwenyewe akubali kuwepo katika ile eneo.
Nipe tano. Mtu asipokubali kujitafuta hatajua.
Hatajua. Kwa sababu atafikiri kwamba yuko sahihi.
Lakini Na akubali pia. Unajua Irene, mtu anaweza akaja kusema, Irene, na namna nakuona sikuelewi. Huyo mtu wa hivyo hebu muheshimu sana. Anakupenda.
Anakuambia kweli.
Lakini kuna mwingine unaweza ukamwendea akasema, he, we ni nani mpaka ukania, unaona eh? Kwa hiyo tuko tofauti. Kuna mtu anaendewa na ananyenyekea anapokea, lakini kuna mwingine anaruka juu, anakushusha, mwisho wa saa unabaki unanyamaza kimya. Baadaye anaweza akakutana na watu wengine, sasa ndo kukumbuka kwamba Irene alinifuata aliniambia hivi. Lakini Mwingereza anakuambia too late.
Pale alipokuja Irene, kumbe ungesikia pale usingeendelea kuwa waovyo.
Kabisa.
Kwa hiyo mama, leo tumeruhusu uovyo kwa sababu wakati mwingine hatutaki kupokea yale, kwa sababu unaweza ukajitafuta wewe mwenyewe usijipate, ila akaja mtu akakwambia kitu kama ni mtulivu.
Ndio kama aina tofauti, unaweza kujikuta mtu amevaa nguo haijampendeza. Yaani eneo lile aliloko na nguo aliyovaa ni vitu viwili tofauti kabisa. Unatamani kumwambia hapana, basi funga hata hichi kitenge changu nilobeba na kwenye pochi, yani akiba yangu. Huyo mtu atakuelewa. Yaani amejiona kwamba amependeza. Lakini unajiuliza huu ujumbe unaufikishaje?
Yeah.
Kwa sababu ukimwangalia hata muonekano wake anajiona, yani amejiamini kwamba niko sawa.
Yaani hana kasoro yoyote, lakini wewe unaiona na unavyoiona inakuumiza na hautamani mtu mwingine aione.
Sasa wewe unaiona kasoro. Ndio.
Kwa hiyo unatamani uikave ile kasoro yake, lakini sasa yeye hayuko tayari.
Atakwambia umenionaje?
Mbona mimi
Pako niletee hicho kitenge chako nijifunge, unanionaje? Kwa hiyo Mungu atusaidie kweli tujitafute sisi wanawake kama unavyozungumza. Tukijitafuta, ukijipata, kuna mahali
Hautarudi tena kwenye mambo ya ovyo, mambo fulani ambayo si mema.
kabisa.
Utabaki kuwa mwanamke mnyenyekevu, mwanamke unayefikika. Ni kama Abigail. Abigail alikuwa na wafanyakazi, unaona eh?
Ndio.
Abigail alikuwa top, ni mama fulani, lakini kilichompa mpaka wafanyakazi wakamweleza mambo ni ile kwamba uko juu lakini bado uko nao, au waachi.
Kabisa. Ehe.
Lakini sisi wanawake leo Irene,
Anakubaliana naye, yani mpaka huyu kijana alivyokuja kumfikishia taarifa za huyu mfalme alivyoandaa majeshi yake kwenda kwa huyu mume wake Abigail, amemsoma mama, nikienda kwa mama atanielewa.
Ewa, hapo hapo nikuulize swali.
Ehe. Ndio.
Vijana wetu tulionao na namna tulivyojiweka, unajua Irene, wa mama tuna namna tulivyojiweka kwenye nyumba zetu, wako tayari kutufikia au wanasema liwalo na liwe?
Kabisa.
Mimi nimesikia huko mtaani wako tayari kutufikia.
Ataangalia tu. Atakuangalia, yani atakuangalia tu, anataka kama kuna kitu kibaya atashindwa jinsi ya kulifikisha kwa sababu wewe mwenyewe hauko tayari
Uko meza kuu na hutaki kushuka.
kabisa.
Yaani wewe ukikaa huko juu umening'inia huko juu hutaki kushuka. Kumbe mwisho wa sasa bwana kuna bomu linakuja, tunamfikishaje? Tumuache. Likija sira kwake. Sasa tunaona ni hasara hii. Kwa hiyo kumbe kaa meza kuu lakini pia wafikie.
Saa zingine kama hivi nyumba tunavyoishi hivi, unakuta uko ndani, unakuta hivi kila mtu anatafuta jinsi anavyojua. Kuna mwingine anatafuta kwa njia ya wizi. Kwa hiyo unaweza kaa katika uko nje, majirani zako wameshuhudia kwamba kuna wezi wananyemelea huko ndani, lakini watakufikishaje ujumbe? Wewe si mtu wa kufikishiwa ujumbe. Kwa watasema mwacheni na yenyewe na kiburi chake, si anajifanyaga yeye kila kitu anaweza, au kila kitu yeye ni kwake.
Hicho unachokiongea umenikumbusha jambo. Kuna baba mmoja aliibiwa dukani kwake. Sasa
Ndio.
yaani Irene, watu wanatusoma. Irene, mimi sijui natamani tupate namna ambavyo yani sijui tuishi maisha ya namna gani.
Kwa sababu jinsi wewe unavyojiweka au maisha yako unavyoishi, kuna mawili, unaweza ukajijua wewe mwenyewe au usijijue.
Au usijijue
Na heri usijijue alafu ukawa tayari kusikia hizo taarifa ukazifanyia kazi, kuliko unajijua alafu unavo, yani yule mtu anavyotaka kuja kukupa hizo taarifa,
ukazifanyia kazi wewe, yani unamuignore, unamuona kama hey, huyu ni
ehe, yani umeshajiandaa jinsi ya kumjibu kwa sababu unajua anapokuja anachokuja kukueleza. Kwa hiyo ni ngumu sana. Kwa hiyo ndio leo hii unaweza kujikuta kwamba hata watoto wetu amekuwa na tabia ambaye haipendezi wanadamu, haipendezi Mungu.
Si nzuri.
Lakini wanadamu hawa majirani wanamuona anachokifanya sio kizuri. Leo hii hawatakuwa tayari kuja kueleza chochote kile, kwa sababu wewe kuna namna ambayo jinsi unavyoishi hapo, yani umejiweka kabisa.
Kwa namna ulivyo. Kwa namna ulivyo. Matawi ya juu.
Kwa hiyo sasa atakufikishaje hiyo taarifa? Wakana mwacheni.
Sasa huyo bwana wakamuibia, akamuibia vitu vingi tu dukani kwake.
Ndio.
Nafikiri alipopata zile taarifa hakuwa vizuri, kwa hiyo akampeleka hospitali akalazwa. Sikiliza majirani waliongea maneno magumu sana.
Ndio.
Wakasema ameibiwa, wanasema bora ambaye angepata shida hiyo ni mke wake, sio huyu baba.
Ameibiwa na bado hamuonei huruma.
Nataka kukupa picha ya wanawake.
Ha?
Wanasema bora hii shida ingempata mke wake.
Kwa? Ehe.
Yaani mama kupata taarifa za kuibiwa akapoteza fahamu akaenda wodini yeye akalazwa yeye kuliko mume wake.
Kuliko huyu baba.
Irene, ilinisumbua.
Ina maana umepata picha sasa huyo mtu anaishi maisha namna gani? Wanachukizwa naye. Yaani wana hasira naye.
Na kwa nini wamuone hivyo? Ni namna alivyojiweka, hataki
Kujishusha.
kujishusha. Yani ni Mungu atusaidie Irene. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana.
Kujishusha ni jambo ambalo ni tuseme ni lazima kwetu katika maisha haya, kwa sababu kuna leo na kesho. Unaweza hata kaanguka hapa, jirani akakuangalia kapita, kafikiri labda umepumzika tu, kumbe umepata shida, kwa sababu hawana hata, yani hata huo muda kuingia kwako hawana.
Irene.
Sijui kwa nini nimeongea.
Akakupita, akakupita.
Hata kupita. Au anasema acha kwanza akome kome kwamba pale kwanza nitakuja kumsaidia baadaye. Anajifanya kwamba hajakuona kwa sababu tu yani anaona kwamba ni wa nini, huna thamani kwake. Lakini kama leo hiyo ngatujua na huyu mtu ni muhimu katika maisha yangu mimi hapa. Kwa sababu sisi wanadamu tunategemeana hapa katika dunia hii.
Sana sana Irene, sana.
Sasa wewe kama wewe huna chochote kile kwa huyu, ataona ngoja kwanza na yeye.
Mi Irene, ngoja nikwambie, sijui kama huu mfano nautumia sana, kama nakosea, sidhani kama nakosea, lakini huwa napenda kuutumia. Sijui kama hapa nishawahi kuutumia. Umesema neno la kutegemeana. Irene, kuna baa si zipo? Si watu wanaenda
Kabisa.
baa pale, kuna wahudumu hawapo?
Wapo.
Hivi kama wasingekuwepo tungehudumiwaje?
Ah, usingeweza kuhudumiwa.
Usingeweza kuhudumiwa. Na maana ungekuwa unaenda mwenyewe unachukua unarudi unakaa, unaenda mwenyewe unachukua unarudi unakaa, unaenda mwenyewe unachukua, ungeweza?
Hata kwenda kuchukua wenyewe pale nikawa ni ngumu, kwa sababu aliweka pale bado ni mhudumu.
Aha, asante.
Unaona?
Asante.
Kwenda kuchukua pale mwenyewe usingeweza, kwa sababu aliweka pale kukupangia ni mhudumu. Kwa hiyo sasa ungekuta kwanza hamna kabisa.
Okay, bado ingekuwa ni mtihani. Kwa hiyo kama ulivyosema tunategemeana, yaani kila mmoja yuko kwa nafasi yake.
Kabisa.
Kwa hiyo nidhamu na heshima kwenye eneo lake, watu lazima tufanye nini? Tuheshimu, lazima tuthamini, lazima tuone kwamba yuko pale, yuko kunihudumia, nimeenda pale nipe soda. Sasa umeniongeza tena, unaenda unachukua, kumbe ungeweza kufika pale bado usipate kwa sababu hayupo.
Hayupo.
Kwa hiyo Mungu atusaidie tuelewe namna ambavyo wamama tunatakiwa.
Mungu atusaidie sana ili tuelewe, tusiishi maisha ya kiburi. Yaani kifupi nasema
Nirudi kukumbusha hiki kitu, sijui kwa nini tunapita, mimi sijaelewa kwa nini Roho Mtakatifu anaturudisha sana, sijajua, yeye anajua, kwa sababu unajua anatujua sisi jinsi tulivyo, ndio maana anataka atugange na atuponye vizuri.
Ndio.
Turudi kwenye, tulisema huyu mwanamke mwombaji ili aruhusu furaha, amani na utulivu viwe kwenye maisha yake, awe na mambo matatu. Mawili tuliyazungumzia, lakini la tatu, na hili tunalisema sana kwa sababu limetukamata, ajiepushe na mambo ya kidunia kuyapa nafasi kubwa.
Ndio.
Irene, wanawake wengi leo mambo ya kidunia tumeyapa nafasi kubwa, tumeyapa nafasi kubwa.
Sana.
Yaani tukifuatiliana tu, tukijitafuta kama tulivyosema huko mwanzo, unajikuta yani dunia una 80%, lakini huku kwa Mungu una 20%. Sasa zipi zitatengeneza mambo mazuri kwako?
Zitakuvuta za kidunia kwa sababu nyingi bebesha.
Zitakuvuta kwa sababu ndo ulizozibebesha kitu kikubwa. Huyu mwanamke Irene katika Warumi 12:10
Ndio, ndio.
andiko linasema, hebu lisome. Mimi sijajua kwa nini Roho Mtakatifu ametutaka sana eneo hili. Kila tukitaka kuondoka tunajikuta tunarudi. Tunajikuta tunarudi. Soma hilo alafu nitakupa andiko lingine. Lakini hiyo isome kwanza, tuirudie tena na tena na tena.
Warumi 12.
Mstari wa pili.
Neno anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu
Ishia hapo hapo. Wala msifuatishe namna Ina maana Mungu kaiona dunia hii ina mambo ambayo si mema sana kwetu na si salama katika maisha yetu.
ya dunia hii, na si salama katika maisha yetu.
Ndio maana hataki tuifuatishe namna ya dunia hii. Anasema bali mgeuzwe
Upya
upya. Na kugeuzwa ni kumwelekea sana yeye, si ndio Irene?
kabisa.
Tukimwelekea yeye tutajikuta tumekaa.
Sasa tuko tayari kugeuzwa? Ndio shida inakuja hapo.
Mungu.
Kwa sababu huwezi kumwambia mtu hii hela ulionayo si salama kwako, baadaye utapata tabu hata kuelewa, kwa sababu saa hiyo ipo na hela yenyewe hiyo si ya ukiitafuta haina msingi wa Mungu ndani yake.
Yaani hapo napo ni mtihani. Mi Irene, ngoja. Irene, una siku zote huwa nakwambia unaniwahi. Hongera kwa hiyo.
Natangulia mbele zaidi.
Unaniwahi. Kuna hata haya mambo ya mikopo.
Nayo kuna namna ambavyo unatakiwa kabla ya kufanya, hebu ingia magotini muulize Mungu.
Lazima mshirikishe Mungu.
Lazima mshirikishe Mungu. Lakini leo Irene, hicho kitu tunakifanya. Ndio maana leo hatufanyi Irene. Ndio maana leo umekuta wamama wengi mikopo imesumbua.
Kwenye hilo la mkopo nina ushuhuda na hilo ambaye nililiona kupitia mdogo wangu mmoja. Nililetewa taarifa katika ulimwengu wa roho, nikawa sijaielewa. Lakini katika kusalimia, katika kumuuliza maswali, akasema kwamba kuna hela ambayo imekuja wanakopeshwa kwa ajili ya kilimo.
Ndio.
Na wakishalima watakuja kurudisha, wakishavuna, wakishauza, kwa maana watapata faida yake pale, watapata na hela kurudisha.
Ndio. Alafu
Lakini ndani yangu nilisikia hapana, sauti ikaniambia hii hela si salama.
Okay. Okay.
Nikasema hii namwambiaje huyu mtu?
Anielewe. Namwambiaje hii pesa si salama anielewe?
Nikamuuliza, kuna mtu nimemuuliza akasema ndo wapo kwenye hicho kikao leo hii wanagaiwa nini?
Pesa.
Lakini mimi nikasema Mungu, kwa nini unanionyesha bahasha ambaye si salama juu ya mtu? Nilikuwa sijaelewa. Hasa katika kupiga simu kuulizia nikagundua kumbe kuna hela. Nikaelezewa vizuri.
Okay.
Nikaona ngoja nimpigie. Anasema nipo kwenye kikao.
Okay.
Nitakupigia baadaye.
Okay.
Nikaelewa kikao ndo hiki kinachozungumzia pesa.
Kinachozungumzia hiyo pesa ambayo si salama kwake.
Nikamwambia mimi na shida, nataka unipigie.
Haraka.
Ina maana akanyanyuka pale kwenye hicho kikao akanipigia, akaniambia kwenye kikao cha nini? Akanielezea kuna hela
Tunatakiwa tupewe.
tupewe, tunagaiwa vijana, tuko kadhaa, yeye nilikuwa ni mmoja wa vijana.
Okay.
Kwa kuna hela ambayo ilitolewa mahali na uongozi wetu, kwa hiyo wanataka upewe wawezeshwe vijana kwenye eneo la kulima. Sauti naambia hela si salama. Nikasema Kwa hiyo hapa sasa ibidi nitii sauti ya Mungu.
Yeah.
Mimi nilichofanya maombi, nilifanya maombi ya peke yangu, sikumshirikisha yeye kwa sababu hata nielewa chochote.
Kwa sababu anaweza asikuelewe. Yeah.
Mimi nilichoomba maombi, nikamwambia Mungu, wakipewa hii pesa huyu ipele. Yaani asipate.
Asipate.
Yaani ionekane kwamba hela imeishia.
imeishia tena hapo hapo kwake. Uliomba maombi magumu Irene.
Sasa cha ajabu, baadaye alipotoka kwenye kikao, kumbe bahasha zikatembea, watu wakaiba pesa. Akanipigia simu ana huzuni. Nikamwambia vipi? Akaniambia
Kumbe muharibu ni wewe.
kitu ambacho alikuwa anategemea hakijawa vile, vipi?
Hakijao kitu gani?
Akasema pesa imepelea. Yani ndani yangu nikasikia kama mashangilio kwa sababu ndio maombi yangu nilikuwa naomba.
Ukasema wewe Mungu, mbona nakuogopa?
Sasa pesa imepelea, kuna watu hajapelea yeye tu, kuna watu baadhi. Nikamwambia Mungu, haya ni maombi yangu watu kupelea.
Yeah.
Kwani vijana sio wanakuwa na majina wana, kwani leo hizo bahasha za kugawiwa pesa zipelea na wakati vijana majina yanaonekana, idadi ya vijana, kila kitu.
Yeah.
Huyu alikuwa anagawa vipi? Kwa nini hakuweka hata nusu nusu apate wote kidogo kidogo? Nikasema hii ni nguvu yako Mungu. Lakini mwaka huu kwenye ile zao ambao wanategemea sana kwenye ile mkoa ili wavune pesa nyingi, zao lile halikuwepo. Yaani mvua ilikuja hii, yani kumetokea shida.
Imeharibu kila kitu.
Kwa hiyo kulitokea madeni, vijana wanadaiwa sana kwa sababu hawajavuna humu kwenye ile zao ambalo lienda kulipeleka hela na pesa imeingia shambani.
Hasara kubwa, vijana wanakimbizana. Walipewa hiyo pesa ili walime,
Sasa mavuno kawa hamna, mvua haikufika na hela lazima urudishe.
na huku hela yao wanaitaka
Kwa hiyo yenye madeni yale ilikuja kusumbua watu sana.
sana.
Kwa hiyo kuna kijana mmoja wapo ambaye alikuwa ni miongoni pale jirani na huyo mdogo wangu huyo, kuna wa kiume, alitokea kujitumbukiza kwenye kisima kwa ajili ya madeni.
Binti.
Akasema mimi na madeni haya nalipa na nini? Ukiangalia mimi nina njaa humu, hamna nilichovuna mwaka mzima huu. Nalisha nini familia? Nili deni nalilipaje? Sina chochote kile.
Bora ni
Bora nife. Kwa hiyo ilitokea mauti. Mimi nikaja kumshukuru Mungu. Kuja kumwambia baadaye, umeona Mungu anavyokupenda.
okay. Sasa Irene, hebu stop hapo.
Wewe hapo ungekuwa wapi hilo deni lote?
Kama sio mwanamke muombaji na sio mwanamke mtulivu, ina maana hata sauti ya Mungu usingeisikia.
Usingeweza. Singeweza kuelewa kwa nini, kwa sababu pale Mungu anakusemesha kifupi sana.
Kapicha kadogo tu anakupa
Bahasha, unamwona mtu unayemjua, bahasha inapita mbele yake, pesa si salama.
na basi. Kuna nini? Utulivu una. Ukiamka una mambo 100 kidogo, dunia umeibeba 80%.
Sasa Alafu taarifa wamepewa usiku.
Mungu umembeba 20%. Haya, una muda kurudi huku kuitafakari.
Taarifa wamepewa usiku, kumbe ile jambo linaenda kufanyika majira ya saa 5.
Mungu atusaidie. Yaani huyu mwanamke ana mambo ya kufanya mengi sana,
Sana utulivu. Kwa nini nasema katika eneo la utulivu hapo?
Lazima wamama tuwe nalo.
Kabisa, yani ni lazima, kwa sababu usipokuwa na utulivu kuna vitu vingi vitakupita. Ndio unaweza kukuta utaharibikiwa, taarifa nakuta zinakuja fupi.
Au utaharibikiwa. Una hata namna ya
Kwa mfano hapo ukajiona wewe mwenyewe umetoka mara mbili. Uko hapa Irene Ilova, yuko pale Irene ambaye yuko uchi.
uko pale.
Upo tu mara mbili, yani uko hapa alafu yuko mwingine pale. Sasa unaweza kujikuta kwamba Mungu anakusemesha kistaili.
Kitu.
Kwa wewe Irene, aibu inakunyemelea inakuja.
Tulia. Ya.
Wewe huna habari. Kusema ni ndoto tuna bwana.
Aka.
Eti jamani nimeota nimejiona mara mbili.
Si nini eti ni.
Yaani unakuwa unajishangaa wewe mwenyewe.
Alafu sasa uioni kama ila aka uifanye kazi.
Kumbe Mungu anakupa taarifa. Nilikuwa nafanya huduma na watu walikuja kama watatu wiki iliyopita. Nikawa nawaambia umakini wa rohoni ni lazima, kwa sababu Roho Mtakatifu anatupatia taarifa iwe ngumu iwe nyepesi, yani lazima atuambie.
Yeah. Sana au nyepesi. Atupe.
Sasa nikawa nimemtolea ushuhuda mmoja, akasema hapo unachoniambia ni kweli. Mimi kuna siku nilipata ajali. Huyu ni baba anasema sasa, lakini ajali ile Mungu aliniambia mapema, ila mimi sikuelewa. Akasema alisemesha mara hizi mara tatu.
Tatu.
Nimwambia haya, nenda kwa Ayubu 33:14 mpaka 16 uone Mungu anavyotuambia.
Soma moja hii.
Anarudia, anasema najiona ni mimi fulani nipo kwenye bajaji, ni mimi fulani niko pembeni ya bajaji. Sasa yule wa kwenye bajaji na huyu wa kwako ni tofauti. Huyu kwa yani anavaa nguo ya kunilemea, yani kuna kitu kinanipata ambayo nakuta sasa najitahidi niende kumvaa yule wa kwenye bajaji ili niweze kuondoka, siwezi.
Okay. Okay. Okay, okay, okay. Okay.
Anasema anajitahidi, siwezi. Na kama yule nguvu naambia hutaweza kwenda, yaani kama ile hutaweza kujiokoa hapa. Hiyo ndoto ilikuwa ni ndefu kidogo, alikuwa ananihadisia na jamaa tukumeka tukifupi pale.
Okay, okay.
Sasa kilivyokuja kumkuta, anasema yani ndani yangu kilikuwa kinanipata ajali, alikuja kuipata, alikuja kupata ajali.
Okay.
Akasema nilikuwa nasikia ndani kwangu, si nimeshakwambia, yani hichi kitu nimekurudia mara tatu,
Jamani, umeona eh?
yani hujaifanyia kazi.
Umeona Irene?
Ndivyo hata leo hii watu wengi unakuta hata umepanga hata safari tu hizi, umepanga tu safari yako, Mungu anakusemesha huko unakoenda kuna moja mbili tatu, lakini watu hawasikii.
Atu.
Huombi, huchukui maamuzi basi kubadilisha hata hilo basi. Mungu amekwambia hilo basi nimepanda sio salama, umeng'ang'ana tu, oh, pesa yangu nimekata tiketi, oh, nimekata tiketi.
Sio, sio. Achilia mbali habari ya tiketi.
Sasa we afya yako na hiyo tiketi yako kweli, au ni hiyo hela? Hela ni kitu cha kutafutwa, lakini afya au roho yako huwezi kuitafuta popote. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuwe na utulivu.
Basi Irene,
Ndio.
mimi ili kwa namna ulivyoongea hapa nachomeka, yani kwa sababu furaha inaweza ikakosekana kwa mwanaume, inaweza ikakosekana kwa mwanamke.
Ndio.
Amani inaweza ikakosekana kwa mwanaume, inaweza ikakosekana kwa mwanamke. Na utulivu the same, si ndio? Kwa hiyo kumbe ili tuwe na furaha, amani na utulivu, kwa sababu hapo unanipa mfano wa huyo baba na ndoto aliyoota, hakutafuta utulivu kwamba Mungu kwa nini ananisemesha kwa namna hii, mbona hii lugha ni ngumu, nifanyeje?
Yeah.
Kurudi hata magotini kwamba Baba umeongea na mimi, hii lugha sijaielewa, ni ndoto ni nini? Okay, basi nitafute hata mtu ambaye labda naweza nikamshirikisha tukawe. Amna, ni tu huko juu juu, mwisho wa saa unakuja kupata ajali.
Hamna.
Sasa bora upone, ukifa ndio umekufa.
Ndo hapo sasa. Lakini huyu alipata neema ya kupona, ndio maana leo alikuwa anashuhudia. Ina maana alipokuwa anapata ile ajali anakumbuka.
Ya, ehe. Na uzuri message huwa inarudi linapotokea jambo, ile ndoto yote, picha yote ya ndoto inakuja.
Ehe.
Kwa hiyo
Kwa hiyo Mungu atusaidie kwa sababu mfano tu unaweza kaota kwamba ndani kwako kumeingia sisimizi au kumeingia inzi wengi ama kumeingia hizi siafu. Mungu anakusemesha kwa staili ya fumbo la namna hiyo.
yeah.
Sasa ukiacha unafikiri kuna kitu kingine kinaweza kutokea,
Lazima uharibifu utokee, lazima uharibifu utokee. Ndio maana tu amekupa picha,
kwa sababu Mungu amekwambia kwamba sisimizi, siafu hizi ni roho za mauti.
si kitu kizuri. Omba
Sasa ukajiuliza, ndio kama mainzi yamejaa humo ndani, naota inzi zimejaa ndani. Inzi kazi yake ni nini? Wanakimbiliaga nini? Si mizoga. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana sana tuweze kuelewa.
sana sana. Irene, hebu soma. Pole nayo mafua, sio nikusaidie.
Yohana, tafuta Yohana 8:31.
Yohana Mtakatifu
8:31. Mambo ya dunia yasitupe heka heka,
Na Mungu anasema basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, nyinyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
tuyatulize. Malizia na 32, mtaifahamu kweli.
32. Anasema tena mtaifahamu kweli, inayo hiyo kweli itawaweka huru.
Amina, Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani ili tukae kwenye namna fulani ni kukaa kwenye neno lake, si ndio?
Kabisa. Ndiyo.
Anasema basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno. Sasa leo Irene, tuko tayari kukaa kwenye neno la Mungu?
Neno la Mungu lipo kwenye simu sasa hivi, kwenye mtandao ukifungua, kwenye Biblia zetu tunazo, lakini ile neema kukaa kweli kwenye neno ni wachache sana.
Muda ndo tuko kwenye dunia, tumeacha kukaa kwenye neno.
Dunia imekuzidi. Yaani tukisema dunia, sema mambo ya duniani yamekuwa mengi kuliko kufuatilia neno la Mungu, kwa sababu
Kwa hiyo kumbe tunatakiwa tukae kwenye neno ili neno litupe neema ya kuifahamu kweli, na hiyo kweli ituweke huru, na tutakuwa huru kweli kweli.
kweli kabisa, kweli kweli
Irene, tumuombe Mungu sana atusaidie neno la Mungu li
kabisa. Neno la somo la mwanamke mwombaji, sijui leo tuko ni mwisho tunamaliza.
Tunamaliza.
Kwa kutokana na muda umeisha, nitatamani leo uombe na mtazamaji kwa ajili ya
Hebu Irene, wakati tunamalizia tusome kama utaipata kabla yangu, Mithali 31:26.
Mithali 31
26. Mimi nimeipata, ngoja nisome.
Sawa.
Okay, anasema ni mwanamke huyu, tunaongea na huyu mwanamke mwombaji ambaye anatafuta kuwa na furaha, amani na utulivu.
Ndio.
Hapa wanasema wanawe huondoka na kumuita heri mume.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Hapo unasoma wapi?
Mithali 31:26. Kwa sababu
Basi nani Biblia yako ina nani kidogo. Kwa tofauti na hapa maneno yanatofautiana.
Mithali 31:26 inasema, nilikuwa nimeenda 28, si kwa nini nimeenda.
Si ndio maana nimekwambia, maana mtazamaji anaweza kaangalia kaa haoni hapo.
Inasema ufumbua kinywa chake kwa hekima na sheria ya wema i katika ulimi wake.
Kabisa.
Anafumbua kinywa chake kwa hekima na sheria ya wema iko katika. Sasa leo tuna hekima hata hivi vinywa.
Sijui kama ni kweli kwa sababu pia shetani anakaa katika vinywa, sio kama watu wanajua. Yaani kwenye ndimi zetu hizi, kwenye sauti zetu, kwenye hichi kinywa shetani anakaa, kwa sababu unaweza kujikuta unafanya vitu vya ajabu au umeongelea vitu vya ajabu pasipo hata mwenyewe kujua kama ni kitu gani nimeongea. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuwe na hekima, kwa sababu kuwa na hekima, unajua kinywa, sauti, yaani kuongea kumebeba vitu vingi sana, au muonekano wako umebeba kitu kikubwa mwenyewe pasipo hata mwenyewe kujua. Kwa sababu sasa si nisemaje, kwa mfano labda ukaitwa mtumishi, mtu akiangalia muonekano wake haoni utumishi ndani yako.
Yeah.
Yaani unaitwa mtumishi
Anaona walalu walalu tu, yani anaona heka heka, haoni walimu.
au unaitwa mwalimu, mtu akikuangalia hivi haoni walimu ndani yako. Kwa Mungu atusaidie katika eneo lile, ili hata katika kama maandiko yanavyozungumza anasema humfumbua kinywa chake kwa hekima, hufumbua kinywa chake kwa hekima na sheria ya wema.
Amen. Kwa hekima, wema hii katika ulimi wake.
Kweli kabisa.
Mimi labda nimalizie kwa Mithali 31:30 inasema, upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakaye sifiwa. Narudia tena Irene.
Maneno yanatofautiana. Subiri kidogo.
Upendeleo
Hapo amesema Mithali 30.
31:30.
Okay, sawa.
Upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili. Hadi unaweza kubaki kwa sababu mimi mzuri bwana, mimi mzuri bwana. Si lolote, si chochote. Yaani uzuri wako utaeleweka pale ambapo utakuwa ni mama ambaye unamcha Mungu.
Mungu. Yaani uzuri wako ni matendo yako mazuri, muonekano wako wa kiheshima
Na ukishakuwa mama mcha Mungu lazima hivyo vyote ni kifurushi.
kabisa.
Ni kifurushi.
Muda umetuacha sana sana. Ili somo hili itabidi ulirudie. Kwa sababu bado hapo naona kama hatujafika mwisho.
Mungu atusaidie.
Natamani sana huyu mwanamke awe na sikio la rohoni. Sasa sijui tutafundisha kipindi cha namna gani, kwa sababu utulivu, kutokuwa na utulivu kuna matokeo ambayo si mazuri. Ili uwe na utulivu kwa una matokeo mazuri ni kama yapi?
Yaani Irene.
Kwa hiyo sasa eneo lile, yani mimi natamani sana. Yani mwanamke, yani sio kwamba tupewe taarifa.
Taarifa tunazo.
Nakataa, tunapewa taarifa. Ila sasa kufanyia kazi na kuwa ngumu.
Ngoja, ngoja. Ngoja tusome hapa andiko la mwisho. Amosi 3:7. Amosi 3:7. Mungu hafanyi kitu bila kutujulisha.
Kabisa.
Hafanyi kitu bila kutujulisha. Kama ukipata mapema soma. Amosi 3:7. Umeipata?
Vitabu vidogo vidogo hivi vinakuwa vina nani?
Mimi nimeipata.
Haya, karibu.
Anasema hivi: hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Ndio. Ndio. Kabisa. Yaani ukiangalia katika maisha yetu ama vitu ambavyo vinatokea,
Taarifa tumepewa, ila uzembe na kutojua na kutofanyaje, yani hatuna no utulivu.
umepewa taarifa. Hata kama kukitokea msiba kwa jirani.
Sasa hapo hatuna utulivu, hatuna yani ni
Naweza katokea hata kitu kibaya kwa jirani zako, napewa taarifa.
kukimbizana. Unapewa, unapewa,
Ukasema, hey, si niliota. Uliota ndio, lakini umefanyia nini?
ulifanyia kazi
Oh, niliota fulani anaumwa, anaumwa kweli? Ndio, Mungu amekupa yani ujumbe, mwenzio kule hayuko sawa,
taarifa, fanyia kazi na mpaka anakupa wewe, akiangalia ile familia inawezekana hakuna mtu ambaye anaweza akalifanya. Kwa hiyo kakupa wewe ili ulifanyie, lakini wewe uliyepewa bado na wewe una ajenda zako za ambazo si salama.
amesimama katika eneo lile. Unasema sikwenda, sikuweza kwenda kwa sikuwa na nafasi.
Irene,
Kwa hiyo nalo natakiwa mtu ajue ishu ya rohoni sio ya mwilini.
sio ya ku
Ndio maana ukapewa taarifa, hata haijalishi uko mkoa ngapi. Karibu mama, utuombee katika eneo hilo la utulivu, eneo la kuomba Mungu atupe kutufundisha kuomba, kwa sababu naweza kuwa tunaomba kumbe mbele za Mungu tunapiga tu kelele. Naweza kuwa tunafikiri tuko rohoni, kumbe Mungu akituangalia na hapa hatuko sawa bado. Karibu.
Asante. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mwana wa Mungu aliye hai, tunakushukuru, tunakutukuza, tunalibariki jina lako. Asante mwaminifu, asante Mungu mwenye nguvu. Asante kwa wema na fadhili zako nyingi ambazo kila itwapo leo tunaendelea kuziona kwenye maisha yetu. Tunaendelea kusihi rehema zako katika kila hatua za maisha yetu. Unatujua Baba udhaifu wetu, especially sisi wanawake. Kuna maeneo hatujaenda sawa. Tumetoka kwako, tumeingia duniani na dunia imetuchakaza, imetulalua, imetutesa, imetupiga. Sasa tunatubu katika hilo eneo, tunarudi kwako tena. Ulisema Baba, nirudieni mimi. Tunarudi kwako tena Baba, tukiomba utufinyange kwa upya. Wanawake tumekuwa na mambo mengi, tumeiacha kweli, tumeacha yaliyo ya kwako, tumetembea kwenye akili zetu, elimu zetu, ufahamu wetu na namna ambavyo tunaweza kufanya, tukakuacha wewe. Kumbe tukikuacha wewe Baba, tunaenda kukutana na majanga na mazito ambayo yametutoa kwenye kweli yako. Baba, tunarudi tena kwako tukiomba utushike kwa namna nyingine, ututetee kwa namna nyingine, utuinue kwa namna nyingine. Umetuambia katika Warumi 12:2 kwamba tujiepushe na namna ya dunia hii, kwa sababu kuipenda dunia, kukupenda wewe hakutakuwepo. Mungu tusaidie, tuachane na dunia hii kuipenda na kuipa nafasi kubwa, bali tuelekee kwako sana na kuishi yale ambayo Baba umetukusudia tuyaishi. Wanawake tumeziacha njia zako, tumetembea kwa akili zetu, tumetembea kwa fahamu zetu, na zaidi ya yote katika kudanganyana. Baba, tunatubu katika hilo eneo, Tusamee Mungu mwenye nguvu, tusamee, tutetee pia Bwana Yesu, tutoke kwenye hayo magumu ambayo Bwana ametufanya turudi nyuma badala ya kusonga mbele. Kila uchao tunatakiwa tupige hatua za kusonga mbele, lakini tunarudi nyuma sana. Kwa nini? Tumefundishana vitu vingine ambavyo Baba havitujengi bali vinatubomoa. Tunaendelea kusihi rehema zako zisizokoma. Baba, tuone, tuangalie, tutazame, tutetee, tupiganie na kutuvusha. Tunakuhitaji sana katika kila hatua za maisha yetu. Wanawake tumeshindwa kuwa waombaji, tumebaki kuwa watu wa kulalamika. Tumeshindwa kuwa wanyenyekevu, tumebaki kuwa watemi. Tumeshindwa kuwa watulivu, tumebaki kuwa watu wa kuhangaika. Baba, tusaidie, tusaidie sana, tusaidie Mungu usiyetuacha, tusaidie Mungu unayetupenda. Ulituambia katika Yeremia kwamba unatupenda na unatuwazia mawazo ya wema. Tunajua kabisa pendo lako bado liko kwetu. Ndio maana tumerudi kwako kwa unyenyekevu, tukiamini kabisa kwamba Bwana utakuwa pamoja nasi, ukitushindia na ukitushika. Ndio maana hata pale kwenye kitabu chako cha ni Mika, nabii Mika, ukasema nirudieni mimi, nirudieni mimi. Tumekurudia Bwana jinsi tulivyo, tunaomba ututengeneze kwa namna mpya, kwa namna nyingine, kwa namna ambayo Bwana tunakuelekea wewe. Tuache kukukimbia bali tukukimbilie wewe, kwa sababu kwako kuna kila kitu. Asante mwaminifu, kwa kuwa ulisema tukiomba lolote kwa jina lako tuamini ya kwamba tumepokea na imekuwa yetu. Endelea kutufanya wanawake tuwe waombaji, tuwe waombaji, na zaidi ya yote tulishike neno lako, na hili neno likae kwa wingi ndani ya mioyo yetu. Likikaa kwa wingi, hatutatendeana tena hila, hatutakuwa na viburi, hatutashindwa kujitafuta na kujua wapi tulipoanguka na kurudi na kutubu, ili tuendelee kuishi kwenye kusudi lako na kwenye njia zako. Asante mwaminifu, kwa kuwa neema yako itaendelea kutufunika. Unatujua wanawake wote dunia nzima. Baba, tushikilie kwa namna ambavyo unaweza. Tunajua kabisa tukija kwako hutatuacha wala kutupungukia. Tunajua kabisa utatushindia mwaminifu. Ndio maana ulisema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo. Baba, tumekuwa na mizigo mingi ya rohoni na ya mwilini, tumekosa hata mahali pa kuitua. Leo, siku ya leo Baba, tunaileta kwako, tunaomba uibebe, tunaomba uichukue na utuache wepesi. Tumekuwa watu wa visasi, tumekuwa watu wa hasira, tumekuwa watu wa uchungu kwenye mioyo yetu, tumeshindwa kabisa kuhimili. Ndio maana tumekuja kwako jinsi tulivyo. Baba, tunaomba utusaidie, tusaidie kutoka kwenye magumu hayo ambayo Bwana yametufanya tukandamizwe mpaka tunafika mahali tunaziona hata ndoa ni ngumu. Bwana Yesu, tunakuhitaji sana wanawake, tushindie katika kila hatua za maisha yetu. Ndio maana tunakuita hata mchana wa leo tukisihi huruma zako ziendelee kuwa pamoja nasi. Jitwalie utukufu katika kila hatua za maisha yetu. Endelea kutushika mwaminifu, endelea kututetea katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaamini kabisa Baba, tumekuja kwako na hutatuacha na hutatupungukia, utatushika, utatuongoza, utatutembeza kwenye makusudi yako na kwenye mapenzi yako, na tudumu kwenye sheria yako, na tudumu kwenye mwenendo ule ambao Mungu unatamani kuona tukienenda nao, kwa sababu ninachojua mwanamke akisimama, kanisa limesimama, taifa limesimama, na kila mahali patakuwa sawa. Ila mwanamke akilala, kila kitu kinaenda tofauti. Baba, tunakataa roho ya kulala, tunaomba nguvu mpya ikaumbike ndani ya maisha yetu, ili tuenende sawasawa na kusudi lako na mapenzi yako. Ni katika jina lipitalo majina yote, jina la Kristo Yesu uliye Bwana na Mwokozi wetu. Baba, tumeomba na kukushukuru. Amen.
Amen. Barikiwa sana.
Amina. Irene, barikiwe.
Mungu akubariki kwa maombi mazuri.
Amen. Amina.
Asante.
Unamwaga mtazamaji, ni mwage.
Karibu mwage.
Ni mwage. Nikushukuru mtazamaji, umekuwa nasi toka mwanzo mpaka mwisho. Nikukumbushe, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uendelee kupokea mafundisho mazuri. Naamini kabisa kuna jambo unalipokea.
Hawasubscribe na mbona sauti ya unyonge sana.
Irene, ngoja nikwambie.
Sauti ya unyonge.
Juzi nilikuwa sehemu, mtu mmoja akaniambia, mama, nikaitika be. Akasema Mungu awabariki sana. Nikamwambia amina. Sasa watubariki sana, sijajua kwa nini. Kwa hiyo nikaitika tu, nikamwambia amina. Akasema jamani, mnatufundisha. Akasema mnatufundisha, yani tunapokea. Mimi toka nimeanza kuingia kuna vitu napokea mpaka nafika mahali nasema nitamtafuta mama nimwambie. Kwa hiyo Irene, watu wanapokea.
Amen.
Juzi Jumamosi nilipata shuhuda za hali ya juu.
Amen.
Hongera, Mungu akubariki kwa hii huduma. Tusije tukafika mahali tukaona tunatwanga maji kwenye kinu. Watu wanapokea na wanavuka, wanavuka.
Watu wanapokea uponyaji, tunasikia ushuhuda.
Hongera sana, Mungu akubariki, atubariki kwa sababu ya huduma ya chumba cha siri.
Amina. Kama wanabarikiwa basi wasisahau kusupport.
Amina, amina. Watasapoti.
Kutuendelea kutupeleka zaidi.
Ngoja nikwambie tena Mtu mmoja leo akanipigia simu akasema, mama, mimi naiona B&I, naiona nitafanya kitu.
Amen.
Nikasema ha, yani unaweza usijue kama watu atafanya.
Tunamwombea. Amina. Barikiwa sana mtazamaji, Mungu akubariki mno.
Amina.
Barikiwa wewe ulioko nyuma ya kamera.
Abarikiwe sio kidogo.
Amen.